Aliyesubiriwa kutatua shida za maelfu ya watu, naye ni Nabii Joshua aliyekirimiwa vipawa vingi na Mungu kufanya miujiza na ishara kubwa. Vipofu wanaona, mabubu wanasema, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, wenye ukimwi wanapona, na watu wenye magonjwa mbalimbali wanawekwa huru kabisa. Maana hilo ulilonalo ambalo unaona limeshindikana kwa Mungu linawezekana.
Huu ni wakati wa kicheko, sio wakati wa kulia. Huu ni wakati wa kuendesha gari lako, sio wakati wa kuomba lifti. Huu ni wakati wa kujenga nyumba yako, sio wa kupanga. Utapokea daba. Yeah!
Nabii Joshua anapatikana Morogoro mjini nchini Tanzania. Uliza kwa Nabii Joshua.
Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. Lazima utaumbika upya. Maisha yako yataumbika upya. Familia yako itaumbika upya. Ni jioni njema ya mambo mapya kwenye maisha yako. Hautaonewa tena.
Sasa usikose kwenye kongamano la uponyaji wa kiungu litakalofanyika kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2017. Zitakuwa ni siku za uponyaji, maajabu na ishara kubwa. Kwa yote yaliyoshindikana kwa wanadamu yatawezekana siku hiyo. Usikose, mwalike jirani, ndugu, jamaa na rafiki ili aweze kufika kwenye kongamano hilo. Aidha, unaweza ukapiga namba ya 0744929292 na 0742141414. Hiki ni kipindi cha Sauti ya Uponyaji kinachokuletea uponyaji wa kiungu. Karibu sana hapo ulipo kuweza kutazama yale ambayo Mungu ameyafanya kupitia
Kupitia mtumishi wa Mungu Joshua.
mtoto wako. Alikuwa anaumwa nini?
Yaani mtoto wangu alikuwa vibaya sana, sijui ilikuwa kichaa, sijui ilikuwa majini walimtupia, alikuwa shule, alikuwa na sura. Ndio maana mimi nashuhudia, yaani na furaha kubwa, nawaambia hata watu wote wajipe moyo wakija hapa kwa Nabii Joshua, wasikimbie.
Mtoto wako ambaye unasema kwamba alikuwa anaumwa, alikuwa zaidi ya kichaa, yuko wapi?
Huyu hapa.
Ndio huyo hapa. Binti, unaitwa nani?
Naitwa Mariam Zakaria.
Mariamu. Unajua hapo uko wapi?
Niko kituoni kwa Nabii Joshua. Hapana, nilijua baada ya kupona.
Baada ya kupona ndio ukajua.
Ndio, alinileta nilikuwa sifahamu, nilikuwa sijui usiku wala mchana. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa niko salama, naendelea vizuri, na Mungu aendelee kumlinda na kumbariki Nabii Joshua.
Huu ni wakati wa kicheko, sio wakati wa kulia. Huu ni wakati wa kujenga nyumba yako, sio wa kupanga. Utapokea daba.
Tuliyemsubiri kwa ajili ya kutatua shida zetu ni huyo hapa, Nabii Joshua, mtumishi wa Mungu ambaye amekirimiwa vipawa vingi na Mungu. Sasa atakuwa moja kwa moja kupitia runinga yako, ni katika televisheni yako pendwa Star TV. Utaweza kushuhudia maajabu yote haya. Nabii Joshua anapatikana Morogoro mjini. Uliza kwa Nabii Joshua.
Mama, unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Sara Yohana.
Sara Yohana, jambo gani kubwa ambalo Bwana amefanya kwenye maisha yako kupitia mikutano ya kinabii?
Namshukuru Mungu na kijana wangu huyu alikuwa anasoma St. Pio Kibaigwa, amekuwa kiziwi tangu mwezi wa pili. Tumehangaika mpaka Muhimbili kwa waganga wa kienyeji.
Pole mama yangu, pole sana. Naona una uchungu sana na mwanao.
Asante, nashukuru.
Umeteseka muda mrefu.
Nimeteseka tangu mwezi wa pili, hasomi, hasikii. Na alirudi shuleni hana ufahamu, masikio yameziba, mdomo umeziba na akili imepotea.
Yaani akawa amefumbwa masikio hayasikii, alafu hawezi kuongea na hana ufahamu
Kabisa, vyote vilifungwa. Na baada ya muda kidogo akaweza kufunguka mdomo na akili ikarudi, lakini masikio tumehangaika kwenda Muhimbili, wapi kwenye maombezi kwa waganga wa kienyeji, hajafunguliwa. Mkutano uliopita nabii nilikuja, lakini Mungu alijua mpango ulikuwa bado. Juzi tulipokuja niliona mwanangu anafurahia anacheka, nikamuuliza unasikia? Akasema mama kwa mbali. Nikasema kaa mwanangu mpaka hadi ahadi ya Mungu ipate kutimilika, na ikatimilika. Mtoto akatoa ushuhuda na anampenda Mungu na hataki waganga wa kienyeji kama unavyomuona nabii. Nasema Bwana Yesu asifiwe, na nikaahidi kuwa mkutano ujao, nikaahidi Mkutano ujao nitatoa 100,000 kwa kumshukuru Mungu, na mwezi wa 12 nimeahidi tena kuwa nitatoa 100,000 kwa kumshukuru Mungu, kwa sababu nimeteseka vya kutosha. Msaada unakuwa hafifu hata ndani ya familia yangu.
Pole mama yangu.
Asante. Asante, nashukuru.
Ulikwenda mpaka Muhimbili.
Mpaka Muhimbili madaktari wakapima mpaka kipimo cha mwisho, wakasema masikio hayana kazi.
Mpaka kipimo cha mwisho Muhimbili walisema masikio hayana kazi tena.
Walisema hayana kazi tena.
Yesu ni mwema, piga makofi. Mshangilie Bwana. Yeah! Jesus Lord. Thank you. Thank you Lord Father. Mama, ushuhuda huu mkubwa sana unanifanya na mimi nilie. Kijana unaitwa nani?
Naitwa Baraka Ngaina.
Anasikia! Piga kelele! Piga kelele! Piga kelele! Dada, mbona unalia sana?
Nalia kwa ajili ya furaha mdogo wangu kufunguliwa, maana mwezi wa kwanza nilipigiwa simu nilikuwa Sabasaba, nikamfuata Chibaigwa, nilimkuta atamaniki shuleni.
Ulikuta amekuwa bubu, hana akili na ni kiziwi.
Nilikuta tu matroni anasema tumuelewe ndugu yako, nikasema kwa uwezo wa Mungu atafunguliwa. Nilianza kuomba, matroni akaturuhusu tukaondoka, tukamleta moja kwa moja Mirembe, wakampima vipimo vyote wakasema Muhimbili. Tumetembea kwa waganga na waganga, watu wamejitokeza wamesema hawezi kupona, lakini kwa uwezo wa Mungu ameenda kufunguliwa.
Makofi kwa Jehova. Sema ye. Hongera dada yangu, yule ni mdogo wako.
Ni mdogo wangu kwangu watano, mimi ni wa mtoto wa pili kuzaliwa.
Pole mwanangu. Yesu amewasikia. Futa machozi yako. Yesu amekusikia. Yes Lord God. Kijana, ulipelekwa Mirembe, ukapelekwa Muhimbili na walisema haiwezekani kabisa. Unajisikiaje leo?
Kwanza nilivyokuja siku ya semina ile iliyopita nilikuja sikuona mafanikio. Semina ya juzi ndipo tukaja. Siku ya kwanza tu kaanza kutupa ile chumvi, nikachukua ile chumvi nikapaka kwenye mishipa ya masikio, nyingine iliyobaki nikalamba. Nimekaa kaa kidogo nikaanza kusikia kwa mbali. Baada ya kukaa kidogo tena masikio ghafla akazibuka, nikasema asante Mungu.
Haleluya!
Muhimbili walikuwa wanasema hawagundui tatizo. General kwenyewe walipima mpaka mwisho wakasema hawaoni tatizo.
Tunataka uiambie dunia kwamba Yesu amekutengeneza upya.
Ni kweli Yesu ni mweza wa yote, kwa maana wazazi wangu wamehangaika sana. Nilikuwa sipendi dawa za kienyeji, walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanawaleta pale nyumbani, naondoka nyumbani, asikai nyumbani hata siku tano, nalala vichakani, nalala kwenye nyumba za watu, sitaki waganga wa kienyeji. Lakini wazazi wangu wakawa wananilazimisha sana, nikasema mimi sipendi huduma hiyo, lakini wakawa wananilazimisha, wananifanyisha kwa nguvu. Lakini tulivyokuja kwenye semina ya kwanza tukapata yale maji, nikaenda kuyatumia tena. Nilivyokuja kwenye semina ya pili mafanikio yameonekana, na ninawaambia kwamba Bwana anaweza,
Piga makofi, sema Yesu ni Bwana. Sema hakuna lisilowezekana.
hakuna lisilowezekana.
Pokea upako. Jesus Lord. Pokea upako. Jesus Lord. Pokea upako. Utakuwa nabii na wewe. Piga makofi, sema ye! Nimemwona huyu mwanamke katika ulimwengu wa roho. Ametekwa na nguvu ya adui. Na hii imetokana kwamba mwaka 2009 kuna mtu ambaye ulikuwa na mahusiano naye Huyu alikuwa anatumia au alitumia nguvu za giza au nguvu za ushirikina. Yaani naona ushirikina ulitumika katika mahusiano yenu. Kwa hiyo wewe bila kujua ulipokea mapepo au majini ambayo yakakuingia ndani yako, na majini hayo yakafanya ndoa na wewe. Na yalipofanya ndoa na wewe, kwa muda mrefu umekuwa ni mtu ambaye unaishi ukiwa na uchungu moyoni, na umekuwa unajitahidi sana kujenga mahusiano kwenye ndoa, lakini inashindikana. Na maisha yako kila mwaka kuna hasara unapata. Na hayo majini kwa sababu yamedumu kwa muda mrefu, yametengeneza mimba ya bandia ndani ya tumbo lako. Lakini chanzo ni mahusiano ulioyafanya mwaka 2009, na naona ilikuwa kama mwezi wa 7 hivi, tarehe 8, na mwanaume alifanya manuizo ya kuzuru maisha yako ili unamtumikia, na popote unapoishi huwa haumsahau, unajikuta hata kama popote ulipokwenda, hata kama alikuharibia maisha yako, unajikuta unamkumbuka. Hiyo ni nguvu ya uonevu iliyokaa ndani yako. Wewe adui, toka nje! Mwachie huyu binti awe salama. Fire in the name of Jesus. Saidie. Fire in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo.
Evelina Zakaria, nimetokea Mwanza.
Umetoka Mwanza umekuja hapa kwa Nabii Joshua kwa ajili ya huduma ya uponyaji.
Ndiyo.
Leo mtumishi wa Mungu niliona alipita pale akazungumza na wewe maneno ya kinabii ambayo niliona machozi yalikuwa akitoka na ukaanguka chini. Hebu tueleze kuhusiana na kile ambacho mtumishi wa Mungu amezungumza na wewe.
Kwanza baada alivyoniinua pale kwenye kiti, nilipokuja hapa mbele, ule muda aliokuwa anapita pita, kuna kitu kilipiga kwa nguvu sana chini ya tumbo langu kama mtoto anacheza. Nikashtuka. Nikatulia, baadaye nikajigusa hivi nikaona kuna ugumu sehemu hizi zote. Alivyokuja akanitamkia yale maneno, yani sikuweza kujizuia kulia, machozi yakawa yananitoka na mwili ukawa unaishiwa nguvu na kuja kupata fahamu nimeamka niko huko juu.
Unazungumziaje yale maneno ambayo mtumishi wa Mungu ameyazungumza kwako?
Mwaka 2009 kuna mtu ambaye ulikuwa na mahusiano naye. Mtu huyo alikuwa anatumia au alitumia nguvu za giza au nguvu za ushirikina. Yaani naona ushirikina ulitumika katika mahusiano yenu.
Hilo hicho alichoongea ni kweli. Huo mwaka aliosema nakumbuka mwanaume niliompata mwaka 2009, 2011 tukaachana. Na ni kweli kuna kipindi najitahidi sana kumsahau, lakini kuna muda huwa namkumbuka kama alivyosema mtumishi.
Na popote unapoishi huwa haumsahau, unajikuta hata kama popote ulipokwenda, hata kama alikuharibia maisha yako, unajikuta unamkumbuka.
Kwa hiyo yote ambayo mtumishi wa Mungu amezungumza na wewe ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Unawaambiaje sasa watu ambao wanakusikiliza leo hii?
Wasikae nyumbani au wasiwe na matatizo wakafanya maamuzi ya kukimbilia kwa waganga wa kienyeji. Ukienda kwa mganga wa kienyeji unaenda kuongeza matatizo. Mimi nimezunguka sana kwa waganga wa kienyeji. Nilikuwa naota ndoto mbaya, nikienda kwa mganga wa kienyeji nikipata dawa zile ndoto ndo zinazidi. Na ndoa aliyosema nimefunga ndoa na majini.
Mapepo au majini ambayo yatakuingia ndani yako, na majini hayo yatafanya ndoa na wewe.
Ni kweli nimeota ndoto kama mara tatu kipindi cha nyuma. Nafunga ndoa ya kifahari kupita kiasi, nimevalishwa dhahabu kwenye mikono humote.
Huu ni wakati wa kicheko, sio wakati wa kulia. Huu ni wakati wa kujenga nyumba yako, sio wa kupanga. Utapokea daba.
Tuliyemsubiri kwa ajili ya kutatua shida zetu ni huyo hapa, Nabii Joshua, mtumishi wa Mungu ambaye amekirimiwa vipawa vingi na Mungu. Sasa atakuwa moja kwa moja kupitia runinga yako, ni katika televisheni yako pendwa Star TV. Utaweza kushuhudia maajabu yote haya. Nabii Joshua anapatikana Morogoro mjini. Uliza kwa Nabii Joshua.